Usiogope, una Mungu aliye hai. Hii semina tumeanza Jumatatu yenye kichwa cha somo kinachosema usiogope, una Mungu aliye hai. Angalau niseme yale ambayo tumejifunza kwa wiki hii. Siku ile ya kwanza tulianza na kitu ambacho kinasema namna ulivyompata Mungu, lakini pia tukajifunza kwamba usiogope, Mungu yuko upande wako. Lakini jambo lingine tukajifunza kwamba usiogope, tumia silaha za Mungu kushinda vita vyako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini pia jambo lingine ambalo tumejifunza jana, anasema usiogope, simama kwenye nafasi yako ukamwone Mungu wa viwango vya juu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumejifunza, ambayo tumetembea nayo, ambayo Mungu ametusemesha na wengine wameokoka ndani ya hii semina na kubatizwa kabisa. Sasa leo tujifunza kitu kingine muhimu sana ambacho kitatusaidia katika maisha yetu, kitu ambacho tunaenda kujifunza leo. Andika tu, ni kitu muhimu ambacho kiko mbele yetu, tunaenda kujifunza. Usiogope, vita ni vya Bwana. Hapa ndipo tutajifunza leo. Usiogope, vita ni vya Bwana. Andika kwa herufi kubwa. Usiogope, vita ni vya Bwana. Usiogope, vita ni vya Bwana. Hebu sema ulichoandika, soma ulichoandika, soma ulichoandika. Twende mwenyewe, twende. Sawa sawa. Tukasema kwamba mtu anapookoka moja kwa moja ametangaza vita katika ulimwengu wa roho, anakuwa ametangaza vita. Kwa hiyo maisha yetu yana vita, na vipo vita vya aina mbalimbali. Kuna vita vya kiuchumi, kuna vita vya kihuduma, kuna vita vya kiroho. Vita ni nini? Vita maana yake ni mapigano. Maana yake pande mbili zinapigana. Nikasema kwamba upande wa giza unapigana upande wa nuru. Wewe uko upande wa nuru, na kwa sababu uko upande wa nuru, basi kuna upande wa giza unaofanya vita na wewe. Unaweza ukafanya vita juu ya watoto wako, unaweza ukafanya vita juu ya kazi ya mikono yako, unaweza ukafanya vita juu ya uzao wa tumbo lako, unaweza kufanya vita juu ya uzao wa kiuno chako, unaweza kufanya vita huo upande wa giza ukafanya vita juu ya maendeleo yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hiyo vita ni mapigano ya pande mbili, upande wa ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Tumeeleza mambo mengi, nafanya mapitio angalau mapitio. Sasa tunapoenda kujifunza siku ya leo kwamba usiogope, vita ni vya Bwana, lakini atakushindia. Hivyo vita atakushindia. Ninayo mambo mawili niwasilishe kwako, niyalete kwako. Unajua kujifunza ni muhimu sana, ndio maana ni muhimu kufuatilia. Jambo la kwanza ambalo naleta mbele yako, pointi ya kwanza au kweli ya kwanza inasema hivi, ndiyo, Mungu hutupigania vita vyetu. Hilo ndio jambo la kwanza, andika. Mungu hutupigania vita vyetu. Tunaye Mungu anayetupigania vita vyetu. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba una Mungu anayekupigania vita vyako. Wewe uliokoka leo, leo watu wameokoka asubuhi ya leo. Kwa hiyo usiogope, una Mungu anayekupigania vita vyako. Maana yake Mungu anasimama upande wako, atakupigania vita vyako juu ya aina ya vita inayokuja mbele yako.
Jambo la pili nilete mbele yako, jambo la pili ya kuandika au kweli ya pili au pointi ya pili, andika hivi, andika hivi: tazama ukubwa wa Mungu au ukuu wa Mungu. Tazama ukubwa wa Mungu, kwamba Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkuu. Tazama ukubwa wa Mungu au ukuu wa Mungu. Halafu endelea kuandika kwamba sio ukubwa wa adui. Ndiyo, tazama ukuu wa Mungu au ukubwa wa Mungu, wala usitazame ukubwa wa adui. Tazama ukubwa wa Mungu, kwamba Mungu ni mkubwa kuliko adui, kuliko changamoto, kuliko shida. Mungu ni mkubwa zaidi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameleta majawabu mchana wa leo. Mungu ameleta majibu kwako kwamba usiogope, vita ni vya Bwana. Usiogope mwanamke, vita ni vya Bwana. Mfanya biashara usiogope, vita ni vya Bwana. Mungu ni mkubwa kuliko hiyo changamoto. Mungu ana nguvu kuliko hiyo shida. Natangaza mchana wa leo, nimemleta Mungu mwenye nguvu, nimemleta Mungu asiyeshindwa, nimemleta Mungu ambaye ana nguvu kubwa sana zisizo za kawaida. Twende tuone maandiko, maandiko yapo. Ndiyo maandiko tunasoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 pale mstari wa kwanza mpaka wa 7, kwenye mabano andika mstari wa 15. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 7, halafu kwenye mabano andika mstari wa 15. Soma msomaji, soma msomaji, tuanze kujifunza.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Ndiyo,
Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbio ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli? Walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo.
amen. Mstari wa 15 soma tumalize hapo hilo eneo.
Mstari wa 15 inasema,
Ndiyo. Twende msomaji. Nasemaje? Twende.
akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Ndiyo. Mstari wa 15 kanisa zima tusome sasa. 1, 2, 3, twende. Hilo ndilo neno la Bwana.
Kwenye ujumbe wa leo kwamba usiogope, vita ni vya Bwana. Yaani kuna mambo yanawafanya watu wanaogopa, wanafadhaika, wanakosa matumaini, wanatetemeka. Kama tulivyoona hapa mstari wa kwanza mpaka wa 7, tunaona mfalme baada ya kuona jeshi kubwa la wana wa Moabu na wana wa Amoni nakuja, akatetemeka, akaogopa, akapata ufahamu, wakamtafuta Mungu, wakamwelekeza Mungu haja ya mioyo yao, wakaenda kumwomba Mungu. Lakini wakati mwingine tuna waombaji wanaomba, lakini hawaamini maombi yao. Yaani unaomba uko kwenye vita, lakini huamini maombi yako, hujiamini. Bwana Yesu tusaidie. Mungu asifiwe. Kwa hiyo wakamtafuta Mungu, na katika nyumba ya Mungu wakaomba, na mwisho wa siku, mstari wa 15, maandiko yanatuambia kwamba nabii mmoja alikuwa pale katikati yao, akajaza nguvu za Mungu, akasema, akaleta ujumbe wa kuwatia moyo, akasema msiogope, msifadhaike, hivyo vita sio vya kwenu, yupo anayepigana vita, vita ni vya Bwana. Na mimi natangaza mchana wa leo, vita ni vya Bwana. Hivyo vita unavyopitia sio vya kwako. Mungu atakupigania, yuko upande wako, atakutokea. Kama umeingia mahali hapa umevunjika moyo, moyo umeinama, unasononeka, una maumivu, Mungu ameleta majibu. Vita vyako sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Wewe hutaweza, huna nguvu za kushinda, lakini yupo Mungu anayesimama kwa niaba yako, anakushindia kila changamoto, kila tatizo, kila adha, kila masumbufu unayopitia. Yamkini uko mahali hapa umedhihakiwa, umechekwa, umepoteza matumaini, umetukanwa, lakini natangaza mchana wa leo, vita hivyo ni vya Bwana, ni vya Bwana. Usife moyo mwanamke, usife moyo mwanaume, maana Mungu wetu ni mkuu, tena yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Vita ni vya Bwana. Ameleta msaada, akawaletea msaada hao watu wakatiwa moyo. Unajua neno la Mungu ni uponyaji, unaamini hilo? Neno la Mungu ni zaidi ya panado. Neno la Mungu ni zaidi ya sindano. Neno la Mungu lina nguvu. Maana yake neno hili likubebe na likuvushe. Maana Mungu ameleta majawabu ya kukuvusha wewe. Kubali kuvushwa, usigangamale, usiwe mbishi na kataa kuvushwa. Kubali kuvushwa leo, uliamini neno la Mungu. Hebu soma mstari wa 20 hapo. Unajua hivi vitu lazima watu waelewe. Mstari wa 20 unasemaje hapo?
20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio, soma. Ndio, walichukua hatua. Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
Ndio. Nisikieni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Mwaminini Bwana Mungu wenu. Pointi iko hapo, uliona? Maana yake lazima muamini Mungu. Kama hutamwamini Mungu na neno lake, huwezi ukavuka. Utakuwa ni mtu wa kulia tu. Mambo ya Mungu lazima umwamini Mungu. Mungu akifungua moyo wako aone unamwamini Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Endelea kusoma.
ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Ili ufanikiwe lazima muamini Mungu na manabii wake. Hiyo ni siri ya ajabu. Ili ushinde vita vyako lazima muamini Mungu, lakini pia na manabii wake. Mimi nimesimama mbele yako, ni nabii wa Bwana, nimeleta neno la Bwana, nimeleta neno la Bwana. Mwamini Mungu, nabii wa Bwana, nimesimama mbele yako, nimesimama mbele yako. Useme Sikasege alikuwa hapo, unapoteza pointi. Ni nabii wa Bwana amenisikizisha ujumbe nikuletee wewe, akuvushe Mungu. Uvushwe, uvushwe. Mateso inatosha, ni wakati wako. Simama kwa miguu yako ili ukamwone nani jamani? Kamwone Mungu.
Nikasema hivi, kuna watu wanamuomba Mungu lakini hawaamini maombi yao, na wewe uko mahali hapa. Ndio, unamuomba Mungu lakini hawaamini maombi yao. Sasa twende 32:7. Kitabu hicho hicho 32:7, twende msomaji. 32:7, tembea mbele yake.
2:7 nasema,
Inasemaje?
iweni hodari
Iweni hodari
na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Mstari wa 8 soma.
Kwake upo mkono wa mwili,
Kwake upo mkono wa mwili.
ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Amen. Yes.
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda.
Rudia, umesoma tofauti. Soma vizuri kwa maana iliyokusudiwa. Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Kwake upo mkono wa mwili,
Yaani kwa nabii, kwa mfalme wa Ashuru. Ashuru ndo Irani ya leo. Ndo Ashuru ndo Irani ya leo. Anasema kwa mfalme wa Ashuru kule kuna mkono wa nini? Wa kibinadamu, wa kimwili. Ana jeshi kubwa, ana askari, ana vifaa vya kazi, kwa kuna mkono wa mwili. Maana yake ukiwatazama ni kweli. Hivi unafahamu maadui zetu ni wengi sana. Angalia nani? Naomba ukae kidogo kwanza. Wale malaika waliomwasi Mungu, ile theluthi ya malaika waliomwasi Mungu, sawa, ambao tunasema ni mapepo, sawa, ni wengi kuliko wanadamu tulioko duniani. Yaani wale malaika waliomwasi Mungu, yale maroho machafu ambayo tunaita majini manini, ni mengi kuliko wanadamu tuliopo duniani, ni mengi sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa giza kuna nguvu za giza sana. Huu ufalme umeenea sana kila mahali. Huu ufalme umeenea kila mahali. Yaani kila mahali shetani ameweka mawakala. Kila mahali, sekta zote shetani ameweka mawakala. Ukienda ofisini kwenda kufanya kazi kuna mawakala wa shetani. Lakini haonekani kwa macho. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kila mahali kuna mawakala wa shetani. Kwa hiyo ndio maana nasema maisha yetu ni maisha yenye vita sana. Kwa hiyo kama yana vita sana, lazima umuone Mungu ni mkubwa kuliko hayo matatizo, hayo mapepo, hayo majini, hao wachawi. Mungu wetu ni mkubwa sana, ana nguvu sana, anajitosheleza. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio maana tunasoma hapa maandiko yanasema kwamba kwa mfalme wa Ashuru kuna mkono ni nini? Wenye mwili. Aendelea kusoma mbele kidogo hapo.
ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu
Ila kwetu yuko Bwana Mungu wetu.
kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Jambo la kwanza kutusaidia. Jambo la pili kutupigania mapigo yetu au vita vyetu. Bila Mungu huwezi kushinda vita. Narudia tena sentensi, naomba ukae msomaji. Bila Mungu huwezi kutoboa. Narudia tena, hujanielewa, wengine bado hampo hapa. Bila Mungu huwezi kushinda chochote. Bila Mungu huwezi kushinda chochote mahali popote. Ndio maana usalama wetu uko kwa Mungu. Ndio maana tunakimbilia kwa Mungu. Ndio maana tunakimbilia kwa Mungu. Kwa Mungu ndio kuna msaada. Analeta msaada mahali pasipokuwa na msaada. Misaada ya damu ya mipaka, lakini Mungu msaada wake hauna mpaka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tunaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia kwamba usiogope, vita ni vya Bwana. Usitetemeke, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka. Vita hivi ni vya Bwana na Mungu ndiye anatutangulia kwenye vita vyetu. Nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 29 hadi wa 30. Mungu anatutangulia Mbele yetu kutushindia. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 30. Twende msomaji.
29 hadi 30 inasema, ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msimwache Bwana Mungu wenu aliyetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania, kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Mungu ndiye aliyetutangulia. Tunaona watu wa Mungu. Mungu ndiye aliyetutangulia kwenye vita vyetu. Kabla hujafika huwa anatangulia, anaweka utisho. Nguvu za Mungu ni kubwa kuliko za shetani, lakini shetani ni muongo, shetani ni mdanganyifu, amewatisha ndugu zetu, wameacha imani, wengine wameacha kanisa, wengine wameacha mchungaji. Lakini mchana leo nasema hivi, usiogope, una Mungu aliye hai. Mungu wetu ana nguvu, anatutangulia. Mwaka 2026 tulipokanyaga, ametutangulia. Miezi yote 12 ametutangulia. Hata wiki ya kesho amekutangulia, maana adui zako hawana nguvu tena, hakuna nguvu tena. Amekutangulia mwezi wa tatu, amekutangulia mwezi wa nne, amekutangulia. Wewe ni mtu muhimu sana, wewe ni balozi wa Mungu, anakutangulia kwenye vita vyako, kwenye mapigano yako, anakutangulia. Mwamini Mungu tu, amini maneno ya Mungu, ondoa shaka, mwamini Mungu, huwa anatutangulia mbele ya vita vyetu. Unapoenda mahakamani, amini Mungu amekutangulia. Unapoenda hospitalini, amini Mungu anakutangulia. Uliye mjamzito, unapoenda kujifungua, maana kuna roho ya mauti inawasumbua mama, inaua mimba, kifafa cha mimba kinatokea, watu wanafia kule kwenye sehemu kujifungulia leba, watu wanafia kule, wanakwenda na kufa baba, anakufa mama na mtoto. Lakini nakwambia mchana leo, wewe mjamzito usiogope, unapokwenda kujifungua, vita vya uzao wako Mungu anakutangulia, Mungu anakuwa mbele yako, Mungu anakuwa mbele yako, atakusaidia, utajifungua salama. Ulianza kazi mpya, ajira mpya, ofisi mpya, Mungu akutangulie kwenye hiyo kazi, ukamwone Mungu. Kama kuna mauzauza, kama kuna uchawi kule ofisini, Mungu anapigana vita hivyo. Mungu ataangusha hizo ngome, ngome za uchawi na ushirikina. Kama kuna mahali unaenda kufanya usahili, Mungu anakutangulia kwenye huo usahili. Kama kuna vitisho, kama kuna hila, kama kuna fitina, Mungu ataangusha. Utapata hiyo kazi, utapata hiyo ajira, maana Bwana amekutangulia. Mimi ni nabii wa Bwana, nasema ya kwamba mwamini Mungu, amini manabii wake. Natangaza mchana wa leo, Mungu akutangulie kwenye kazi yako, Mungu akutangulie kwenye biashara yako. Wiki ya kesho Bwana akutangulie, ukamwone Mungu kwa viwango vya juu, ukamwone Mungu kwa namna tofauti. Nabii wa Bwana, niko mbele yako, nasema hivi, mwamini Mungu, wiki ya kesho ikawa ya tofauti maishani mwako, kazini kwako. Amini neno lake. Haleluya, haleluya. Mungu anatutangulia, anatutangulia. Usiende peke yako, usiende peke yako. Yamesemwa mengi, yamenenwa mengi, umepewa vitisho sana, umetishwa sana, wamesema mengi mabaya, lakini mchana wa leo usiogope mwanamume, usiogope mwanamke. Una Mungu aliye hai, Mungu wako yuko hai. Nasema tena, Mungu wako yuko hai, Mungu wako ana nguvu. Narudia tena, Mungu wako ni wa viwango vya juu, na wewe pia utakuwa viwango vya juu, na wewe pia utakuwa viwango vya juu. Kwa nini? Mungu wako ni mkuu wa viwango vya juu. Mchana leo, amini Mungu tu, mwamini Mungu. Acha wokovu wa mazoea, acha wokovu wa mazoea. Hapana, acha wokovu wa mazoea, mwamini Mungu na neno lake. Tuendelee kuona, tuweke mfano hapa, tunaweka mfano wa Daudi Goliath. Tunaweka mfano kwenye fundisho letu, tunaweka mfano wa Daudi na Goliath. Ndiyo, habari za Daudi na Goliath zimehubiriwa sana masikioni mwako, lakini mchana wa leo pia Mungu ana neno la kutufundisha juu ya hii vita ya Daudi na Goliath. Ndiyo vita hii. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 31 hadi wa 37. Narudia tena, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 31 hadi wa 37. Kwenye mabano mstari wa 42 mpaka wa 51. Kwenye mabano pale mstari wa 42 hadi ule wa 51. Kumbuka ujumbe wetu, usiogope, vita ni vya Bwana, atakushindia. Mungu atakushindia. Mungu yupo hapa, atakushindia. Kabla hujasoma, nilete maelezo niangalie. Daudi ni mfalme wa pili wa taifa la Israeli baada ya Sauli. Ndiyo, Sauli akafa. Mungu akamwambia Samueli aende nchi ya kwa kina Yese kule, akaenda. Mungu akajitwalia mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anachunga kondoo, alikuwa ni mchungaji wa kondoo kwenye nyumba ya Yese, na alipochaguliwa pale mbele ya watu wote, akamiminiwa mafuta ambayo ni upako wa Roho wa Mungu. Baada ya hapo, Daudi akawa ni mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu unakuwa mtu mwingine, na Daudi akawa mtu mwingine. Sawa. Siku zilizozidi kwenda, kukawa na mapigano kati ya taifa la Israeli na Wafilisti, wanapigana. Na upande wa Filisti palikuwa na mtu mmoja shujaa wa vita, jina lake ni Goliath. Huyu Goliath alikuwa ni mtu ambaye ana mwili ni pande la mtu, halafu limeenda hewani, limevaa silaha za vita. Ndiyo. Na Daudi yeye upande wa Waisraeli ni kijana mdogo tu, tena aliyedharaulika. Sasa maandiko yanatuambia kusoma hiyo sura kwamba siku moja baba yake Yese akamwambia, hebu katazame hali ya ndugu zako wakina Shama, waangalie hali yao, Yoabu waangalie. Akaenda kule, alipofika kule akakuta hao watu wanamkimbia Goliati, kwa sababu Goliati alikuwa anatisha, akitokea tu watu taifa la Israeli, askari wanajeshi wa Israeli wanakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakimbia mapigano, na hapa anaenda Daudi. Daudi alikuwa anampenda Mungu, ana wivu na Mungu, akaona matusi ya Goliath, akaona Israeli anavyokimbia, akasikitika, akasema mimi mbona kumpiga yule? Wakasema hapana, yule ni mtu wa vita, ujana wake ni mtu wa vita, wewe humwezi. Akasema naweza kumpiga, nimefanya mapitio. Sasa soma mstari wa 31 hapo, twende msomaji, ngoja wafungue, ngoja wafungue kwanza. Ndio.
Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita.
Sawa.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Amen. Hapo kwanza tunajifunza. Unaona maneno ya Daudi yanatia moyo. Anasema asizimie mtu moyo, asizimie mtu moyo. Maana yake ni nini? Kwenye maisha kuna wengine wakikutana changamoto wanazimia moyo, wanamwona Mungu wao ni mdogo sana, shetani mkubwa sana, na shetani muongo, analeta mawazo kwenye ufahamu wako kwamba ili Mungu hawezi. Hivi unafahamu siku za leo kuna watu ndani ya makanisa wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Upo hapo unaenda kwa waganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, tafsiri yake ni hii: Mungu wako ni mdogo, shetani ni mkubwa. Maana mganga ni wakala wa shetani. Kwa ukienda kwa mganga, maana yake unajiungamanisha kwenye madhabahu za mashetani. Kwa lugha rahisi, Mungu wako ni mdogo. Tunao watu sasa hivi changamoto ndogo nakimbilia kwa mganga, na wengine kabla ya kuokoka walikuwa wanapenda waganga, na hao ndio wanasumbua. Kabla ya kuokoka walipenda kwa waganga, baada ya kuokoka bado unapenda waganga, unawaza waganga, unaona kama Mungu ni mdogo, unaenda kimya kimya kwa mganga. Usiende kwa mganga. Kwa nini? Yupo Mungu aliye hai ambaye atakuvusha changamoto. Usirudie tena kwa mganga. Kama uko mahali hapa, usiende kwa mganga, hata kama unapewa sifa kem kem kwamba mganga ni kiboko. Nasema hivi, usiende kwa mganga. Kwenda kwa mganga maana yake Mungu wako ni mdogo, hana nguvu, hana uwezo. Unaenda kujiungamanisha kwa mganga. Ni kosa, ni kosa, ni makufuru mbele za Mungu. Usimhuzunishe Roho wa Mungu, usimfadhaishe Mungu. Kama unaenda kwa mganga, maana yake unahitaji matengenezo, utengeneze na Mungu. Sawa, unaenda na waganga, maana kuna watu wanapenda waganga hapa. Usiende kwa mganga, niangalieni, mpo hapa, nenda kwa waganga. Hizi simu zina mambo mengi, hizi simu mganga unaweza kumpata humu, si ndio? Ukaenda kwa mganga, unasema mchungaji, naenda nyumbani kwetu, kumbe naenda huko kwa mganga, kwa mganga huko. Hapana, usiende kwa mganga. Yupo Mungu zaidi ya mganga. Ndio maana pointi yangu nikasema mtazame Mungu na ukuu wake na ukubwa wake. Mungu ni mkubwa kuliko mganga, kuliko mganga wa jadi. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Daudi anasema asizimie mtu moyo. Kama uko mahali hapa unapitia changamoto, natangaza mchana leo, usizimie moyo. Mungu ameleta majibu. Mungu wako yuko hai, hajafa, na vita ni vya Bwana, sio vya kwako. Vita ni vya Bwana, sio vya kwako. Kwa hiyo Daudi anasema, mfalme anamwambia Sauli, usife moyo, usizimie moyo, mimi nitaenda kupigana huyu. Endelea kusoma msomaji wangu.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye,
Ndiyo, hiyo ni kauli ya mtu aliyevunjika moyo. Hiyo ni kauli ya mtu aliyefanyaje? Aliyevunjika moyo. Kama umevunjika moyo, huwezi kumshauri mwingine aliyevunjika moyo. Aliyefeli form 4 hawezi kumfundisha mwanafunzi form 4 akafaulu. Kweli sio kweli? Wewe mwenyewe umeshindwa. Kama umevunjika moyo, huwezi kumshauri mwingine ambaye amevunjika moyo kama wewe. Kwanza huna ujasiri. Ndicho kilichotokea hapa. Sauli anamvunja moyo Daudi, anasema wewe huwezi. Kwa nini? Huyo Mfilisti ni mtu wa vita ujana wake wote. Tuendelee msomaji.
maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Ndiyo.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Naomba usimame hapo. Unapoenda kuomba kazi nakwambia leta CV, si ndio? CV ni kwa Kiingereza. CV maneno mawili, maana yake nini wasomi? Ni nini? Haya, kwa Kiswahili CV maana yake nini? Jambo ni nini? Haya, wasifu. Si ndio naomba kule ofisini? Leta wasifu wako. Tuone elimu yako, uzoefu wako, si ndio? Daudi anamwambia Goliath, mimi nitapigana naye. Anasema hapana, wewe ni kijana mdogo, humwezi. Goliath ni mtu wa vita ujana wake. Akasikiliza, CV yangu ni hapa. CV hii hapa. Hii ndio CV, huu ndio wasifu wangu. Anaongea na mfalme.
Mfalme ni Sauli, Daudi ni mchunga kondoo kule, anamwambia CV ni hii hapa. Soma CV ya Daudi, soma CV ya Daudi.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Ndio.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Amemaliza CV yake hapo. Na kwa hiyo unaulizwa, ukipewa kazi unaifanyia nini kampuni? Wanauliza, tutapata faida gani kupitia wewe? Anasikiliza, kunipa hiyo kazi, huyu Mfilisti atafanana na wale dubu na wale simba. Kwa hiyo akaonyesha CV. Wewe una CV mtena leo, mtu wa Kimara, EAGT, Jesus Miracle Center, CV yako inasomekaje? Waamsho wanaolala CV zikajazeka vizuri. Tunalala kanisani tena? Tunalala nyumbani. Kanisani sio mahali pa kulala. Kanisani sio mahali pa kulala. Tunalala nyumbani. Mwamusha huyo akalala nyumbani, unaona kakoroma kabisa, nimekuja huku. Tunalala nyumbani, hatulali kanisani. Waamsho watu walala. Tunaona kwa hiyo Daudi anaonyesha sifi kwa Sauli aliyevunjika moyo, na anasema mimi nitampiga huyo Mfilisti ambaye hajatahiriwa. Kwa hiyo tungesema hajaokolewa. Nitampiga, atafanana hao simba na dubu. Akamwambia mimi sifi yangu ni hii. Tuliona sifi. Unajifunza nini? Shuhuda ni za muhimu. Unapokuwa kwenye vita, unamwambia Mungu, uliyeniponya na kifo na mauti, na hili hapo utaniponya. Mungu ulinivusha mwaka 2023 na roho ya mauti, mimi nilikuwa ni mtu wa kufa, ulinivusha, na hili hapa 2026 utanivusha. Utasema hiyo kauli, unakuwa na ujasiri, unamfanya Mungu akupiganie, akutokee, akushindie. Kwa hiyo usinyamaze. Tunaelewana? Mungu wako amekutendea mengi sana, amefanya ambayo mengine yalikuwa ni mabaya juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya hatima yako. Mungu amekutendea, amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo usinyamaze. Shetani anapoleta mawazo mabaya, mwambie shetani muongo tu. Mwaka fulani Mungu alinitendea. Unataja, unaorodhesha, na hili hapa Mungu atafanya. Shetani muongo tu mmoja. Shetani ni muongo. Tamka mbele za Bwana, zungumza. Daudi akamwambia Sauli, nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu, akaja simba akakamata kondoo, sikuogopa simba na makucha yake na nguvu zake. Mimi mtumishi wako nilimfuata simba, nikamkamata simba, nikakamata kinywa chake, nikamnyang'anya mwana-kondoo. Sauli sijawahi kuona. Sauli anasema sijawahi kuona. Wewe, kama haitoshi, dubu alikuja, dubu akafanya vile vile kama simba. Sikuogopa, nilimfuata dubu, nikamkamata, nikachukua mwana-kondoo. Sembuse tu huyu mtu mdogo sana. Huyu ni mtu mdogo sana. Atafanana na dubu, atafanana na simba. Mimi mtumishi wako, mimi hapa mtumishi wako, nilimuua simba, nilimuua dubu, na huyu Mfilisti nitamuua. Kauli ya shujaa, anajua Mungu wangu yuko hai. Mungu yuko hai, Mungu hajafa, nguvu za Mungu hazijapungua, hata leo zinatenda kazi. Usiogope, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Soma msomaji.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Tumalizie tukamwombe Mungu. Tuwe na muda wa kutosha kumwomba Mungu. Mstari wa 42 mpaka 51. Twende.
42 hadi 51.
Ndiyo.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Unaona maneno ya Daudi? Naomba usimame kidogo kwanza. Maana yake Daudi ameenda kwenye uwanja wa vita, mahali pa mapigano. Naomba ukae. Zamani walikuwa wanapigana kama tunavyoangalia filamu ya Sultani. Wangapi wanaangalia filamu ya Sultani? Nyosheni mikono tuone, si mnaangaliaga mnasema kulala. Mnasema Sultani, hamwangaliaje? Wanapigana mapanga wale. Ndio vita vya zamani, sio za bunduki. Walikuwa wanapigana nini? Mapanga. Yaani mnakutana ana kwa ana. Sio vita vya leo kutumia mabomu na furaha. Vita vile vya mapanga, mnakutana hivi mnatazamana. Mnaanza nakata. Ndio vita vile. Na shetani ndivyo tunavyopigana. Shetani ni roho, haionekani kwa macho ya nyama. Ndiyo tunavyopigana shetani. Shetani niliwaambia kwenye semina, wazungu wametuaminisha, wametudanganya, shetani ni mweusi, ana mapembe, ana mkia. Ni uongo. Shetani hana rangi. Shetani ni roho, roho chafu zinazotenda kazi katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo vita vyetu tunapigana katika ulimwengu wa roho, mapepo, mashetani. Kwa hiyo Daudi anamkabili Goliati ana kwa ana, uwanja wa vita. Daudi ana Mungu, hamuogopi Goliati, anamkabili, wanatazamana. Maandiko yanasema Goliati alipoangalia huku na kule akamwona Daudi. Soma sasa, endelea kutoa.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mithali mahali fulani anasema kwamba laana isiyo halali, isiyo ya haki haimpati mtu mwenye haki. Umekusoma hapo? Nani amekusoma? Mithali ngapi? Umesahau, hujasoma. Mithali ngapi? Soma Mithali 26. Watu humo wanasemeka baba alinilaani, ukishaokoka laana haina nguvu hiyo. Laana Yesu alimaliza msalabani. Yesu alimaliza laana zote wapi? Wewe una laana. Usitoe sadaka kuondoa laana. Huna laana yoyote. Wewe nyota yako haijaibiwa. Nyota yako iko vizuri, haijaibiwa, usidanganywe. Huna laana yoyote. Soma Mithali 26. Wanatafuta wanafunzi wa Biblia. Twende uliyefika hapo. Mstari wa ngapi, mtumishi wa Mungu? Kitabu cha Mithali sura 26 mstari wa pili, tunaenda kuangalia hapo. Fungua kitabu chako cha Biblia, twende. Ndiyo. Ndiyo. Kadhalika na laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Yesu alimaliza laana zote msalabani. Wewe una laana. Shetani ni mwongo. Anaweza akakukamata kwenye kona akakukandamiza. Una laana, una laana ya mababu na mabibi na wakiona nani. Leta sadaka mwezi wa 12, leta sadaka huku, twende makaburini tukaondoe laana. Kimya kimya unapeleka ng'ombe, unaliwa. Huna laana, huna laana yoyote. Ninapokuangalia hivi, huna laana. Hebu niangalieni, huna laana, huna laana.
Wanasema niko laana imekufa. Amekufa yeye, lakini huna laana. Kwa sababu umeokoka, huna laana, usiogope. Huna laana, huna laana. Yesu alichukua laana zote pale msalabani. Huna laana, mtu wa Kimara, huna laana. Fanya kazi kwa bidii, Mungu atakuonekania. Huna laana wala huna mkosi. Maana sasa nina mkosi mimi. Mkosi wa nini? Huna mkosi ndugu yangu, shani muongo shetani. Huna mkosi wala huna laana. Twende kwa Samueli kule. Kwa hiyo tumeona Goliath anamlaani Daudi. Daudi akasema mpuuzi tu, mimi silaaniwi, halaaniwi mtu hapa. Soma msomaji.
Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Ndio. Sawa. Vitisho hivyo.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ndio. Sawa. Amen.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Ndio.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ndio.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Maana Mungu haokoi kwa upanga wala kwa fimbo wala kwa mkuki. Vita ni vya Bwana. Daudi akasema hivi, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli uliyemtukana. Jamani, hivyo ni vita katika ulimwengu wa roho. Tuna vita. Una vita gani mama? Baba, una vita gani? Una vita kazini? Una vita vya ndoa? Una vita vya uzao? Una vita kwenye huduma? Una vita vya namna gani? Mchana wa leo tunaona Daudi akiwa kwenye vita na Goliathi. Daudi anaufahamu tena wa kutosha, anasema hivi, mimi leo nitakuua, nitakuondolea uhai wako na mwili wako huo nitawapa ndege wa angani, watakula nyama zako, hiyo mizoga italiwa na wanyama. Mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, jina lenye nguvu, lenye uweza, lipitalo majina yote. Haya ni mapigano. Lazima Mungu wetu hakuangalia ukubwa wa Goliath. Goliath ni jitu kubwa. Pointi yangu ya pili nasema kwamba mtazame Mungu na ukuu wake na nguvu zake. Daudi alikuwa ni mdogo, Goliath ni pande la mtu, ni jitu kubwa, ni mzoefu wa vita tangu ujana wake. Daudi hakuogopa laana za Goliath, vitisho vya Goliath, maneno ya Goliath, hakuogopa. Alijua nina Mungu aliyeniokoa na simba, nina Mungu aliyeniokoa na makucha ya dubu, nina Mungu aliyenisaidia na huyu Goliath aliyetukana jeshi la Mungu, leo hii nitamwondolea uhai wake. Uko tayari kupigana vita yako? Uko tayari kusimama mstari wa mbele? Bwana Yesu tusaidie. Umefika mwisho msomaji? Malizia. Malizia.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi.
Ndio.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Sawa.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa,
Wakakimbia. Ndivyo stori ya Goliati ikaishia hapo, kwa jiwe moja tu, kwa zana inaitwa nini? Kombeo. Maana yake Daudi alisimama kwa nafasi yake, akajua vita ni vya Bwana, sitamwogopa Goliati. Goliati akasema maneno ya vitisho. Daudi hakuogopa maneno ya vitisho, akamsogelea Goliati, akamkabili Goliati. Jamani, hatukimbii changamoto. Usikimbie changamoto. Changamoto hazikukimbii, zisogelee, halafu pigana na Mungu atakutokea, atakusaidia. Tumemwona Goliati aliendelea kumtisha Daudi, lakini Daudi hakutetemeka, hakuogopa, akamsogelea, akamkaribia, mapigano yakaendelea. Daudi akachukua silaha yake, jiwe, akaweka kwenye kombeo, akazungusha, akaachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu wa Israeli. Maandiko yanasema alikuwa amevaa mavazi ya vita, lakini alipigwa hapo kwenye paji la nini? La uso, halafu jiwe likaingia ndani, akaanguka chini. Soma Yakobo 4:7. Soma Yakobo 4:7. Waraka Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Twende.
Yakobo 4 mstari wa 7.
Maandiko yanasema twende.
Basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Sasa kwa nini wewe unamkimbia shetani? Tusimkimbie shetani, tunampinga kwa jina la Yesu. Ndio maana nasema vita ni vya Bwana. Peke yangu kama nilivyo siwezi kumshinda shetani, lakini sasa vita ni vya Bwana, namshinda shetani. Mpingeni naye atawakimbia. Maana yake vita hatukimbii. Bwana Yesu tusaidie. Daudi hakukimbia. Daudi alisimama, alijua ana Mungu. Mungu akamsaidia Daudi. Daudi akamshinda Goliati, akamua Goliati. Goliati akafa. Goliati wako leo anakufa. Goliati amekutesa miaka mingi, leo ndio mwisho wake. Na